Viongozi wanarejea katika madaraka. Tunapozungumzia viongozi kurejea kwenye madaraka, ni maana ya kwamba chaguzi zifanyike, kwa sababu karibu wilaya na vyama vyetu vyote ndani ya mkoa wetu muda wa madaraka umemalizika. Kwa hivyo kila chama kinapaswa kufanya uchaguzi. Kamati ya uchaguzi ya mkoa ipo imara na imekwisha anza zoezi la kuhakikisha kwamba vyama vyote vilivyopo ndani ya mkoa wa Pwani vinafanya uchaguzi kwa wakati ili kupata viongozi wanaostahiki, viongozi ambao wataweza kushirikiana na ngazi ya mkoa. Vile vile mkoa unaelekea ukingoni katika muda wa madaraka ya uongozi wake, nao pia unapaswa ufanye uchaguzi haraka sana ili kutovuka muda ambao unatakiwa ukae madarakani. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa chama mkoa wa Pwani siwezi kuruhusu la kuzidisha muda wa uongozi. Tunajipanga kuona kwamba namna gani uchaguzi wetu na hii ni changamoto kubwa sana imekuwa, na si kwa mkoa wetu wa Pwani, imekuwa nchi nzima. Mara nyingi vilabu vimekuwa havionekani katika muda wa siku zake au muda wa majukumu yake ya kawaida siku zote. Vilabu wao ndio wanaibuka na kwenda kupiga kura.
Hapo mimi nagombea
Kwanza mwalimu wangu, pili mwenyekiti wangu umeona.
mwalimu wangu. Basi ndio swala lililofanyika pale kanjana.
Ni lazima waweke kanuni zitakazosimamia
Mimi nikakata rufaa jamani. Yaani hata wale.
pamoja na kuwepo katika mashindano ya aina tofauti tofauti. Hapo ndipo tunaposema kwamba hii klabu ina uhai na inafanya kazi. Na mimi ni viongozi ambao wataingia katika madaraka hivi sasa, basi hili watalisimamia. Lakini niseme kwamba ukweli kabisa, katika jambo ambalo linanisikitisha sana mimi ndani ya mkoa wa Pwani ni kuona kwamba wilaya ya Kibaha ambapo ndipo makao makuu yetu yalipo haijafanya uchaguzi wa uongozi huu mwaka wa 8, kitu ambacho kinasikitisha kabisa. Maanake vilabu vilivyopo ndani ya mkoa wa Pwani hivi sasa havishiriki ligi ya aina yoyote kwa sababu uongozi haupo. Uongozi waitishe kamati ya uchaguzi ili uchaguzi ufanyike. Viongozi wa wilaya ya Kibaha tutakutana nao. Kamati ya uchaguzi ipo mbioni hivi sasa, inaratibu zoezi hili, na naamini kwamba tutakaa pamoja, tutafikia mwafaka kuona kwamba uchaguzi unafanyika. Hii si vita wala hii si vuta ni kuvute nani mshindi, hapana. Tunachotaka ni haki itendeke ili fursa ipatikane ya wilaya ya Kibaha mpira uchezwe, kwa sababu sasa hivi tunasema kwamba fursa ya mpira kuchezwa haipo. Wadau wa Kibaha wajitokeze kwa wingi na wawe tayari sasa hivi kuingia katika harakati za uchaguzi, vile vile wawe tayari kucheza mpira. Tunataka sasa hivi kurudi kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba mpira katika mkoa wa Pwani unachezwa.